Mo, mambo vipi kaka?
Poa nabii.
Uko vizuri?
I'm good, niko poa.
Kubwa zaidi kwanza hapa tuko kwenye hamasa za Simba. Unazionaje hamasa zilizofunguliwa leo?
Hamasa ni kubwa na kila mmoja amehamasika maeneo yote ambayo tumepita. Tumeanza juzi pale Temeke Studio, leo tumeamkia Chanika kwenye tawi la Zingiziwa pale, Zingiziwa mwisho. Tumefanya unyama mwingi mkubwa sana pale, tumehamasisha wanatawi la Zingiziwa mwisho waje Benjamin Mkapa wanunue tiketi kwa wingi, ikiwa ni sehemu ya kuelekea mchezo wetu wa kimataifa kujaza uwanja. Hapa kampeni ya kujaza uwanja, zingine mbwembwe tu, lakini kampeni na dhima kubwa ni kujaza uwanja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, mechi ya Simba dhidi ya Petro Atletico ya Angola, mechi ambao wanaingia leo jioni. Baada ya hapo tumekuja Mbondole, baada ya Mbondole tuko Chamazi mwisho hapa Vigoa, baada hapa Vigoa tunaelekea Mbagala, tunarudi mjini. Hamasa zimefana kama unavyojua, inapokuja swala la Simba huwa linakuwa na vibe kubwa, mwamko ni mkubwa, kuanzia media, wanachama na mashabiki wameitika kwa wingi na wote wako tayari kununua tiketi, na mimi nimeshanunua tiketi ya VIP kukutana na Benjamin William Mkapa. Lengo ni adui apigwe. Petro anakuja ili aweze kufungwa, na tunataka tuanze mchezo huu na ushindi ili iwe ni chachu au morali ya kuwa motivate wachezaji kumaliza salama kwenye michezo ya group stage ya CAF Champions League ambayo iko sita, mitatu nyumbani na mitatu away. Kwa hiyo tukianza vizuri mechi ya Jumapili itatupa moyo, morali na hamasa wachezaji kwenye michezo inayofuata. Ndio maana tunafanya kila inawezekana, kila mmoja wetu Jumapili acha unachokifanya uje Benjamin William Mkapa.
Umesema Petro anakuja ili aweze kufungwa. Nini hasa kinakupa nguvu ya kutamka neno hilo licha ya kwamba tunajua na ule msemo wenu kwa Mkapa hatoki mtu?
Kwanza ni ubora wa kikosi chetu ambacho tunacho, kuanzia eneo la ushambuliaji, Steven Desse Mukwala, Seleman Gomez mwalimu, mmoja wa washambuliaji bora na hatari ambao tunao so far, lakini uwepo wa Jonathan Sowah kwenye eneo la ushambuliaji ni moja ya ishara kwamba inatupa moyo wa kutembea kifua mbele kwamba now we have a good team ya kujisifia nayo. Lakini pia eneo la kiungo, mafundi wengi wamejaa pale, kiungo wa washambuliaji kama Abraham Morris Lionel Messi yuko pale, lakini na mchezaji kama Joshua Mutale Budo na mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala ambaye juzi kwenye mechi ya friendly match dhidi ya JKT ameweza kupiga hat-trick, unaelewa maana the man is back. Kwa hiyo maana yake tunatamani kumuona consistency hiyo, ubora huo auoneshe kwenye CAF Champions League. Lakini uwepo wa Alassane Maodo Kante, Cesc Fabregas, kiungo laini, kiungo mlainishi, unanielewa? Wewe hujamkuta Cesc Fabregas wewe, mmoja ya viungo bora kutoka kwenye academy ya La Masia.
Ndio huyu amerejea Alassane Kante.
Yes, Alassane Kante amerejea kwenye ubora. Ni kama unamzungumzia Cesc Fabregas, wale viungo wazuri wapigaji pasi, good passer wanawaita hao, viungo ambao wanajua kuunganisha timu ya mbele, ya nyuma na ya kati, na ile good link unaipata na ile progression unaiona kabisa kuanzia kwenye build up phase kwenda juu. Ni moja ya viungo bora ambao tunao, lakini kuna Nabi Kamara, bonge moja ya viungo ambao akireceive mpira mguu wake utasema una smack. Yes, yani maana yake ile touching ball, first touch yake, receiving ball, lakini dribbling yake, namna ambavyo anaweza kupiga chenga, uwezo wa kufunga, fantastic. Sasa una mtu kama Nabi Kamara kwenye eneo la defensive, unafikiri unategemea nini? Maana yake una expect timu yako ishinde, ishinde na ishinde. Kwa hiyo hakuna opponent yoyote ambaye atakuja Benjamin Mkapa alafu sisi akaweza kutuzuia. Kwa hiyo Petro atafungwa, atakuja Stade Malien atafungwa, atakuja Esperance de Tunis pia atafungwa. Ndio timu ngumu ambayo tumepangiwa kwenye grupu yetu. Maana yake grupu la Simba ndio grupu gumu kwa grupu yote unajua wewe.
Wanasema grupu ya Yanga ndio gumu. Wewe unasema la Simba ndio gumu.
Grupu la Yanga ni jepesi mno, isipokuwa amepangwa na Waarabu wengi.
Okay. Wao ni Waarabu.
Ni Waarabu wengi, sio grupu gumu. Grupu gumu ni grupu la Simba Sports Club ambalo lipo na Stade Malien, yupo Esperance de Tunis, moja ya timu ambazo zimecheza mashindano ya kombe la World Cup ya vilabu, unaelewa. Kwa hiyo semaji ya CAF ndio hiyo, kama unavyomuona kapita hapo, amemaliza kuhutubia hapo, wanavigoa Chamazi, tunarudi Mbagala na mjini kwa ajili ya kutamatisha kampeni yetu ya kimataifa.
Sorry. Sema tuende tukalizungumza ila hapa Simba kesho mnazindua jezi, lakini watani wenu tayari wamezindua jezi. Umeona usi?
Jezi zinazinduliwa kesho. Leo wamezindua midawada, sio jezi.
Jezi zinazinduliwa?
Jezi zinazinduliwa kesho. Leo wamezindua mitabwada. Ukiona kuna jezi imezinduliwa leo, jua huo ni mdabwada, mdabwada. Unaelewa?
Umependezwa na
Ni jezi ya kawaida, jezi ya Jayrutty International, Jayrutty Investment Company Limited, chini ya mkurugenzi Rwegasira wanazindua jezi kesho. Ladies and gentlemen, nitumie nafasi hii kuambia mashabiki wa Simba, wanachama na wapenzi kwamba wajiandae kwa wingi na pesa zao. Jezi ya kimataifa inazinduliwa kesho na kila mmoja asikose kuipata. Jumapili tukutane, kila mmoja jezi mpya bora ambayo imezalishwa na Jayrutty Chapa International Brand bia dola.
Lakini zilizozinduliwa leo hamna hata moja iliyokuvutia hata kidogo.
Matambara deki. Hakuna jezi pale, ni vichekesho. Jezi hakuna, ni vichekesho. Jezi ni kesho. If you want to see the best original jezi, you just come tomorrow, I will show you.
Nini maana ya jezi?
Yes, Jayrutty, Jayrutty, wow, nimeona jezi Jayrutty, nimeenda kuona jezi kwa Jayrutty, yani wow, yani natamani zitoke hata leo siku nikavinunue.
Kwa kesho watu watajifunza.
Mimi nitanunua jezi saba.
Utanunua jezi kutokana na ubora wake.
Saba. Yes, bonge moja ya jezi ukiivaa kama huna mchumba unapata mchumba, kama hauna ndoa unapata ndoa.
Hiyo inanihusu.
Ukienda ukweni unaweza ukapewa mke bure bila mahari.
Sema.
Jezi ambayo ukiivaa ukienda benki unapewa mkopo bure bila dhamana yoyote. Jezi ambayo ukiivaa kama una stress zinaisha. Jezi ambayo ukiivaa hiyo jezi kama una madeni mtaani unasamehewa madeni.
Hiyo inanihusu.
Jezi ya Simba msimu huu usikose, usipange kuikosa.
Madeni kama yote.
Don't miss it. Bonge moja ya jezi ambayo ukiivaa sehemu yoyote unaingia bila password.
Dr. Mo anazungumza kwa ushahidi. Tayari ameshuhudia jezi.
Nimeiona hiyo jezi ni balaa, nimeng'ang'ana, nimepedawa, nimekataliwa. Ni bonge moja ya jezi inazinduliwa kesho. Jamani, jiandaeni kwa jezi za leo, ni matambara ya beki.
Asante Dr. Mo.
Kuna vichekesho. Jezi ni kesho. If you want to see the best original jezi, you just come tomorrow, I will show you.
Nini maana ya jezi?
Yes, Jayrutty, Jayrutty, wow, nimeona jezi Jayrutty, nimeenda kuona jezi kwa Jayrutty, yani wow, yani natamani zitoke hata leo siku nikavinunue.
Kwa kesho watu watajifunza.
Mimi nitanunua jezi saba.
Utanunua jezi kutokana na ubora wake.
Saba. Yes, bonge moja ya jezi ukiivaa kama huna mchumba unapata mchumba, kama hauna ndoa unapata ndoa.
Hiyo inanihusu.
Ukienda ukweni unaweza ukapewa mke bure bila mahari.
Sema.
Jezi ambayo ukiivaa ukienda benki unapewa mkopo bure bila dhamana yoyote. Jezi ambayo ukiivaa kama una stress zinaisha. Jezi ambayo ukiivaa hiyo jezi kama una madeni mtaani unasamehewa madeni.
Hiyo inanihusu.
Jezi ya Simba msimu huu usikose, usipange kuikosa.
Madeni kama yote.
Don't miss it. Bonge moja ya jezi ambayo ukiivaa sehemu yoyote unaingia bila password.
Dr. Mo anazungumza kwa ushahidi. Tayari ameshuhudia jezi.
Nimeiona hiyo jezi ni balaa, nimeng'ang'ana, nimepedawa, nimekataliwa. Ni bonge moja ya jezi inazinduliwa kesho. Jamani, jiandaeni kwa jezi za leo, ni matambara ya beki.
Asante